Fanya hivyo kibro
Tumefanya
Hii lazima
ni nini?
nini? Si house ni kaa
tuambie mom. Hii kitu lazima
Eh.
yenu.
niambie mom. Hii kitu lazima niambie mom.
Huku kwangu ni kaa kwenu na kila mtu ako
Ni nini?
Lazima niambie mom.
free.
Lazima niambie mom.
Kila mtu ako free ni
Sio hivyo.
Ako free mnalala kwa
nini?
Nini?
Acha.
Unakuja
Hey!
Unakuja nini huku?
Hebu kaa vizuri wewe na.
Unaniletea keja. Unaniletea wase kwa keja.
Acheni kupigana hadi mama akisikia mnapigana atafikiria aje nyinyi na nyinyi.
Unaniletea Unaniletea wase. Unaniletea Unaniletea wase kwa keja.
Kupigana ndo asiseme ni nini sasa?
Unaniletea watu kwa keja.
Bro, bro, fanya aje?
Unaniletea wase. Unaniletea watu.
So guys, hebu mi niende. Si bro, tutaongea.
Aizi, hata ungeenda. Ungeacha kome niomba msamaha.
Anakuomba msamaha, mbona wewe unataka kuomba msamaha hata wewe?
Kuna vitu nyingi wamenipiga, wamenipiga,
Sasa akiwa hataki kukuomba msamaha.
Mimi najua nimekosea.
wamenipiga, wamenirushia mdomo,
Oh, kwa hivyo ulikuwa uombe msamaha.
Najua nimekosea.
wamenitusi. Hizo mambo zote hata amefanya nikaacha job. Nilikuwa hata nirudi wera. Sasa hata nikarudi siwezi tikishwa kuingia, unaona? Hizo vitu zote zimenihapenia na hivyo si poa, unacheki.
Mi sikuwa najua atanifanyia hivyo.
Hata nikarudi si ulikuwa unajua.
Mi sikuwa najua. Mi I was fooled. Ah.
Sasa unacheki. Sasa mimi hata nikarudi sasa itakuwa nimetupa kazi yangu. So zile hata do ningelipwa le. Ndio unaona nimetupa hiyo siku juu yao.
Nilikuwa nampenda kiasi ya kwamba sikuwa najua, ningeambia brother yangu angekubali, hata angenisikiza, angenikubali. Sasa nilikuwa na
Usitoke hapa kama hawajaniomba nini msamaha.
Si ni yeye anafaa kukuomba, kwani si huyo mwingine alipotea, mtapatana kwa nyumba kwenye mnaishi.
Ah, huyo achana naye aishie.
Wewe sis, mi hebu niende. Akiwa uombi msamaha juu sioni haja ya kukaa hapa na uombi msamaha na yeye anataka kumuombi msamaha.
Sana lia nini? Ni amejiletea, si ni amejiletea hizi mambo.
Sasa acha kulia. Sasa unalia nini?
Eh. Hata akilia, kwani ukilia ndo nini vitu zitarudi vile zilikuwa? Hata ukashinda ukilia.
Sasa nani ameenda? Kwani mimi nimekuletea hii mambo yote tunajililia?
Kwani ni bwana yako? Kwani ni bwana yako?
Hmm?
Hmm?
Nini hizi?
Tumekusaidia. Baada ya furahia juu ya kujua ukweli analia.
Analia.
We na wewe. Sisi unakuanga aje?
Uko funny sana. We.
Unafaa ufurahie umejua ukweli.
Nitafanya nini?
Hata unafaa unishukuru.
Nitafanya nini mimi?
Hata unafaa unishukuru, uniambie asante bro, juu nimejua ukweli. Saa kulia.
We ni nini?
Kulia haiwezi kusaidia.
Mi sijakufanyia kitu, sisi tumekuja kukuonyesha kitu yenye ilikuwa ina happen, tumekuchanua.
Eh. Eh, sasa umechanuka sasa.
Hmm?
Sasa hope sasa utairudia kitu kaa hiyo tena sasa.
Eh.
Okay, bro, I'm sorry.
Hey. Yaani hey. Shida ya nyinyi, yaani mtu akifanya kitu aonagi ni makosa.
Bro, I'm sorry.
Eh?
Nisamehe.
Ebu kaa hapo kwa brother yako. Lilia hapo kwa brother yako.
Sasa mimi hata nashindwa nitamwambiaje.
Bro, nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Si amejiletea hizi mambo.
Yaani unaona mwenye mmezaliana na yeye ameshaambiwa.
I'm sorry, usiambie mama, usiambie mama, usiambie. I'm sorry.
Hata nilikuwa nataka kuposti hiyo kitu, ningeipost.
Na si tutapost obvious.
I'm sorry, I'm sorry, baba.
Si ndio?
Unajua tunapost hii kitu we mama.
Unaona saa hii ni wewe unanyenyekea.
Nisamehe, mimi sitaki kujua. I'm sorry, nisamehe. Nisamehe bro. Aki nitakutreat kama brother yangu mdogo vizuri tu.
Sawa basi amka.
Aki nisamehe.
Sawa basi nimekusamehea.
Umenisamehe.
Bora usikairudia hizi vitu tena. Ukarudia tena na wakatakata, acha hivyo.
Okay, thanks.
Sawa.
Siuamuke basi, si nakwambia nakusamehe.
Amka.
Mimi hata nguvu ya kuamka sina.
Siuamuke basi.
Kidogo.
We? Sawa, mi naweza taka umwambie mbona uliamua kufanya hivyo.
Nilikuwa nampenda tu.
Ulikuwa unapenda brother yako.
Mm.
Hebu kaa vizuri usoge. Eh, kaa hivyo. Ulikuwa unapenda brother yako. Mbona upende brother yako sis? Huh?
Mimi hata sijui. I think
Ukijua huyu ndiye brother mwenye mmezaliana na yeye baba mmoja na mama mmoja, alafu unakuja kuamua utege huyu uchukue ule mwingine.
Mi hata sijui. Mi haki hata sijui nikaa hata kurogwa. Mi hata sijui. Can't even explain.
Mbona useme ni kurogwa na ni wewe ulijipelekesha hapo?
Mi hata sijui, mi nilimpenda tu hivyo. Vile tu napendanga msee. Ah, sijui nilimpendea nini. Mi hata sioni. Sioni, nilimpenda tu vile mtu hupenda mtu. Mm.
Ndio yako.
Na ni nini hiyo pesa gani hiyo ulikuwa unasema alikuwa anakusaidia kwa hii nyumba nayo?
Si alikuwa anafanya gambling, kubet hizo.
Na Yaani kubeti, kwani kubeti inakuwa na pesa? Hmm?
Sijui alikuwa anatoa wapi do. Sometimes angekuja na pesa mingi. Saa zingine anasota, mi namsaidia hivyo tu.
Kitu ingine ningetaka kujua, mbona mlikosana na mzee wako?
Yeye ndo alifanya.
Mlikuwa mmeona for how long?
Tulikuwa tumekaa 3 years.
3 years. Kwa married ama tu dating?
Marriage.
Na mlikuwa mmezaa mtoto?
Mm.
Na ako wapi huyo mtoto?
Mtoto ako kwa shosho. Kwa shosho yake.
Okay. Yaani ukapeleka mtoto kwenu ama si kwenu? Si ni kwenu?
Ni kwetu.
Ukapeleka mtoto kwenu ndivyo uamue kukaanisha na brother yako vizuri.
Mi nilikuwa nadhania ananipenda sana kuliko bwanangu. Juu sometimes bwanangu angechelewa, bwanangu angefika late, akifika analala tu.
Mm. Mm. Mhm.
Na yeye ile wakati bwanangu amelala, yeye ni message za love hivyo hivyo tu, ananifanya hata nisilale haraka.
Mm. Mm. Hizi mnasikia hiyo story? I hope mnaifuata. Hmm? Ati umeniambia mlikosana na bwana wako juu ya? Ama hujaniambia?
Tulikosania kitu kidogo, ile tu alinikasirisha, alienda akakunywa, akalewa, akafika late, mi nikamnyamazia hivyo na yeye akaamua tuachane.
Mm. Mm.
Alafu nilikuwa namuonyesha madharau mingi, juu niko na mtu mwingine.
Kwa hivyo ndio unakuwa na madharau. Wewe ulikuwa na madharau.
Nilikuwa nayo juu akinikosea kidogo namnyamazia, namuonyesha madharau, saa zingine navunja vunja vitu kwa nyumba.
Mm.
As in juu tu aende, nilikuwa nataka aende nibaki na huyu mwingine.
Mm. Are you listening? Hmm? Mbona uamue kufanya hivyo? Mbona ufanye hivyo?
Juu ya hicho kimtu, alikuwa amenifool.
Mm.
As in.
Na huyu kijana mwenye mmezaa mtoto na yeye anakuja kuangalia mtoto wake?
Sema tu sometimes.
Mm? Sometimes.
Alikuwa anapenda mtoto wake sana, so alikuwa anamjulia.
But bado hata saa hii anakuja kuangalia, sema hivyo.
Sema yes.
Anatumaka kitu, si ndio?
Mm.
But that means bado mko na yeye. Mm?
So si unaona pia ako na makosa bado.
Mko.
Anajua kitu anafanya na brother yake then na bado anaitikia bwana yake anakuja huko.
Mm. Mhm.
Unaona? Mbona you catch feelings kuliko una catch hizo ma feelings ukipata bro sijui nini nini na kucheat na wewe bado bwana yako anakuja anamwambia.
Mhm. Mm.
Mi hata sijui. Mi nilikuwa niko. Mi hata naomba kurudiana na bwanangu.
Mrudiane na bwanako. Mtafute. Unajua sisi hatumjui ama ni aje guys? Hatumjui, ni wewe unafaa kumtafuta kwenye yako namba zake, si naona bado uko nazo, mpigiane simu, muongee, mrudiane ikiwa ni kurudiana, na mkirudiana mniite.
Muongee. Mm.
Mm. Mm. Maneno ingine unaweza sema.
Pia yeye tunaweza penda kujua.
Na sasa nikuulize by the way, unajua hii kitu una post YouTube na akipatana nayo na unataka kurudiana na yeye, unafikiri atakupenda tena?
Hakuangi fan wa online.
Haya. Haya.
Ni ngumu sana aingie.
Ni gumu sana ingie.
Hamwezi fanya kitu msiweke online.
Ah, ni kitu gani? Sioni, labda ulipe pesa mingi sana.
Ngapi?
Hmm?
Kama
Mingi sana hiyo, labda tuongelee behind the camera. Juu pesa yenye sijui kama
hata hakuwa anajua niko na nani, hata sahii hajui kama niko na nani.
Mm.
Mm.
Hey. Sawa, maneno ya mwisho unaweza taka kuongeleshea brother yako. Shika, shika, muongeleshe hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay bro, I'm really grateful for you, okay? Lakini nakupenda tu sana. Na naomba tu aki usahau tu. Utasahau.
Na mimi nitasahau.
Sawa basi, wacha yaishe. Tukienda home tutasolve. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Na mamako muongeleshe mahali yako, maybe one day one time atapata hiyo message.
Aki mom, I'm really sorry. Nimeongea mambo mingi kukuhusu, mambo mbaya. Sikuwa najua tu, lakini mom, kama mzazi, naomba unisamehe. Samehe tu. Samehe kama mtoto wako.
Hivyo tu.
Mm.
Bro, nini unaweza taka kuambia sisi zako?
Yeah.
Shika.
Mimi kenye naweza taka kumwambia ni asikai jaribu kurudia hiyo mambo tena.
Mhm.
And then pia mimi nimekaa kuna mahali nimemkosea, namwambia sorry.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu unajua mambo ni mingi tumeharibu, lakini mambo tu itakuwa sawa.
Mhm.
Unajua sawa ametoka kwa giza sasa pia yeye amejanjaruka.
Ako open sasa, amejijaruka, amejua mengi.
So sasa ni ya play part yake sasa yeye vizuri sasa saa hii.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Na mamako muongeleshe mahali yako.
Mi mam labda nimwambie if kaa kuna kitu ameongea hapo akamkera, nimesema sorry. On their behalf. Nimesema sorry.
Okay. So guys, by the way kuna kitu mnataja about mom. Kwani hamna dad?
Dadi yetu, dada haishingi huko. Aliendanga lakini mama anatufichanga alienda wapi.
Oh. Oh, hiyo ni mambo ya familia guys, siwezi ingilia sana. So guys, I think itafikia hapo. Mimi nitawacha. Ama umesema aje unaachwa hapa? Bro.
Tunaweza acha tukiongea na wewe.
Okay.
Tuacha tupike kalunch.
Weza kukula eh? Ni sawa. So guys, hebu tuweze mimi na director wangu tuweze kurudi kwenye tulikuwa tumetoka, ama tuone kidhaa iko poa ya kwenda place ingine niko nimeitwa, tuende tukasolve pia huko. Tupatane kwa next day, next episode. Nawapenda sana na nitaendelea kuwapenda, and if you are new here, remember to come and subscribe, like, share and comment. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. I love you. Stay tuned.